Mambo vipi mtazamaji wa Nashon TV, na leo tuko hapa kukuletea yale ya kimichezo kama kawaida yetu ilivyo hapa Nashon TV. Tunakuletea yale ya kimichezo zaidi, na hapa ni nyumbani kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo. Sasa leo tutaangazia katika klabu ya Yanga, Young Africa ya hapa Tanzania. Mimi kama kawaida yangu, majina yangu ni Nashon TZ, na kama hauja subscribe bado, hauja like, hauja comment, hebu nikusihi ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na leo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutaangazia katika klabu ya Yanga ambayo sasa kuna ugomvi ambao unazidi kuendelea kwa chini chini, na tunajua Yanga amefungiwa kufanya usajili na FIFA kwa sababu kuna madai ambayo Yanga anadaiwa na wachezaji hajawalipa. Kwa hiyo Yanga amefungiwa kufanya usajili wowote wa ndani na nje kama bado hajakamilisha madeni ya wachezaji hao. Na kufuatia hayo sasa kuna gumzo kubwa limeamka katika klabu ya Yanga kati ya mchezaji Augustine Okrah na kocha Miguel Gamondi, ambapo sasa inaonyesha kwamba Gamondi hamtaki Augustine Okrah kikosini hapo, lakini Yanga wanaonyesha nia ya kumtaka kwa sababu wanamjua aliwahi kucheza Simba na aliwahi kufanya makubwa akiwa na klabu ya Simba, lakini kuna sitofahamu zilitokea na mpaka ikapelekea yeye kufanya nini, kurudi kwao Ghana katika timu ya Beckham. Sasa Miguel Gamondi ametaka Augustine Okrah arejeshwe kwao Beckham kama kwa sababu hajaonyesha kiwango kizuri akiwa na Young Africa kwa msimu huu ulioisha. Pamoja na kwamba alimsajili dirisha dogo, lakini hajaona impact kubwa kwenye kikosi. Sasa ndo Miguel Gamondi anamtaka sasa Augustine Okrah arudi kwao ili afanye maboresho ya kikosi chake. Sasa ugomvi umekuja pale ambapo Young Africa wanazidi kumng'ang'ania Augustine Okrah na Okrah hatakiwi kikosini hapo na huyu Miguel Gamondi. Sasa ugomvi ndio umekuja hapo mpaka Miguel Gamondi pamoja na kusaini mkataba wa kuendelea kuitumikia Young Africa, lakini bado kumeonekana sasa kutokuwa na sitofahamu kwamba kama wanamtaka Augustine Okrah basi yeye watamkosa, au kama wanamtaka yeye basi Augustine Okrah atoke kikosini hapo. Sasa ugomvi ni mkubwa, ingawa bado fukuzo liko kwa chini chini, lakini sisi kama Nashon TV vyanzo vyetu vya kuamini kabisa kutoka klabuni hapo vimetupa taarifa hiyo na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea klabuni hapo. Kwa hiyo wewe ni kusihi tu mtazamaji wa Nashon TV uendelee kusalia nasi kwa sababu hapa ndo kisima cha kupata habari za kimichezo zaidi ambazo sasa ziko na zinazoendelea kuhappen hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania pia tutakuletea hapa Nashon TV. Mimi kama nilivyokuambia majina yangu Nashon TV, nifuate katika mitandao ya kijamii kwa majina natumia kama Nashon TV, Nashon TZ Instagram, Nashon TZ Facebook na Nashon TZ TikTok. Pia ni kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe, hauja like, hebu fanya hivyo mara moja ili wewe wa kwanza kupata taarifa mara baada tunapoziweka tu hapa, utakuwa kwanza kuzipata wewe kama mtu wa maana kabisa kwetu. Kwa hiyo tuna Nashon TV hatuna la ziada zaidi ya kukutakia wakati mwema na uwe na siku njema. Nikukaribishe tena kuendelea kuangazia michezo hapa hapa Nashon TV. Asante.